Nyuma yangu ni msururu wa mashabiki wa Simba Sports Club wamefika leo katika maadhimisho ya 16 ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya wanasimba. Na niko na shabiki wa Simba Sports Club. Mambo?
Poa.
Vipi?
Fresh.
Na kuona umejiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya leo.
Yeah.
Unaionaje?
Naona vizuri, mambo yako fire. Si unajua tena.
Umewahi kufika katika maadhimisho mengine miaka iliyopita?
Yeah.
Ya leo yako vipi na yana tofauti gani na yaliyopita?
Ya leo yana shamla shamla sana kuliko, yani tuseme kila siku, kila mwaka Simba yani tunazidi kuwa bora zaidi. Si unaona hata mwenyewe watu ni wengi. Hivyo.
Wewe unafuatilia zaidi michezo?
Ndio.
Mchezaji gani ambaye unamkubali zaidi kwenye klabu ya Simba?
Kibu Denis.
Na ni kina nani ambao unatarajia kuwaona zaidi kwenye maadhimisho ya leo?
Kibu Denis na Onana nampenda sana. Yeah.
Na kwa upande wa timu pinzani Yanga ambao kesho ndo wanafanya ndo siku ya Yanga Day, unaizungumziaje siku ya kesho, na wewe kama ambaye ni mshabiki wa Simba unaweza vipi kuzungumzia upande wa pili?
Yani ni kwamba tutakutana uwanjani. Wao sio wanajiona bora, yani bora zaidi, lakini sisi tutaonyesha show. Wajiandae.
Ni kitu gani unachotarajia zaidi katika upande wa burudani siku ya leo?
Natarajia ushindi kwa sababu wana Simba tunapenda furaha. Kwa hiyo tunahitaji kuanza msimu wetu huu vizuri. Kwa hiyo tunatarajia ushindi zaidi.
Lakini msimu uliopita hamkufanya vizuri sana. Tunaona mlishika nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikifuatiwa na Azam, nafasi ya kwanza ikiwa ya Young Africans. Unazungumzia vipi swala hili na mmejipanga vipi katika msimu huu hapa?
Tumejipanga vizuri. Tunategemea ni mambo makubwa zaidi kuliko msimu uliopita. Hata kwenye usajili unaona kabisa bosi wetu ameweka hela nyingi sana, hela ya kutosha. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa. Kwa hiyo mwaka huu lazima tushike namba 1.
Kwa nini kiliwakwamisha zaidi katika msimu uliopita?
Msimu uliopita kimetukwamisha zaidi kwenye swala la usajili. Tumesajili watu ambao hatukutarajia kabisa. Lakini msimu huu hapa hata mwenyewe umeona tumeshusha vyuma. Yaani tukisema vyuma, vyuma
Chuma refu likipiga goli naingia wa.
Yeah. Wewe utaona.
Kweli yupo mchezaji wa namna hiyo mrefu kiasi hicho?
Yupo.
Akipiga goli inaingia wa.
Inaingia wa moja kwa moja. Na golikipa anadaka. Hata vitu ambavyo hata yeye wanadaka.
Lakini tuko na rafiki yake pia. Mambo?
Poa, na Naitwa Sofia.
Unaitwa nani? Umependeza ndani ya jezi ya Simba. Uzi mpya kabisa huu.
Uzi mpya.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kushabikia timu yangu pendwa. Msimbazi.
Wewe ni Msimbazi toka mwaka gani?
Nahisi toka nizaliwe.
Toka umezaliwa Simba. Aha. Nini unatarajia katika siku ya leo?
Natarajia ushindi, natarajia wachezaji wapya, natarajia mafanikio mengi.
Na katika mchezo mnaocheza na APR siku ya leo unauzungumzia vipi?
Nazungumzia mambo mengi.
Lakini nini unahisi nini kilichofelisha zaidi katika msimu uliopita mpaka hamkupata matokeo mazuri kama ilivyokuwa kawaida katika miaka iliyopita?
Usajili ulikuwa mbovu, ila kwa saizi usajili ni mzuri. Naamini usajili utakuwa bomba.
Sawa, asante.
Asante.